Wale wanawake wanaojua dini, ukiona mume wake amekuja katika hali mbaya, wanafanya kwao, kwa sababu tumeambiwa na Allah wao ni sababu ya kutulia na wanaume. Tumeelewa? Kwa wanafanya zile asbab za kumtuliza mwanaume atulie. Hiyo ni katika faida pia ya ndoa. Tumeelewa? Kwa hivyo wewe ukiwa na stress, kichwa inazunguka, lakini una mke, sehemu ambayo Allah amejalia ukatulie ni wapi? Unarejea kwa mke. Ukifika kwa mke atakukaribisha, atakaa pale, atakutizama, anaona huyo kichwa hiki hakiko sawa leo. Anafanya zile asbabi zinapelekea nini? Upate utulivu na utulivu. Sawa eh? Na hiyo wanasema ni nasiha kwa wale vijana ambao wanaweza kuwa, wewe kijana ambaye una stress na kichwa imevurugika na hauna mke, hiyo kichwa inaenda kutuliza na wapi? Eh? Kichwa kinaenda kupata utulivu wapi? Sasa ndio maana wakasema ahlul ilmi wakisherehesha hadithi ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, kadhalika wakataja hii aya kwamba miongoni mwa sehemu pekee za kupata utulivu na ukasahau yale mavurugu yote yalikuwa kichwani mwako ni kwa mke. Ni kwa mke. Tumeelewana eh? Kwa ukioa kuna faida, faida kubwa. Miongoni mwa hizo faida ni hiyo. Pengine mtu anakaa na mahasira hasira tu muda wote, amevimba vimba, labda hana mke. Yakisemeshwa moja ajibu maneno 10 na zaidi. Pengine angeoa akawa ana mke, angemuona angebadilika, angekuwa sio hivi. Hata watu wengi tunawaona kabla hajaoa kichwa maji, kabla hajaoa maneno yako hivi, akioa anakuta ametulizana. Shehe vipi tena? Alhamdulillah. Kumbe ana sehemu ya kutulia. Na Allah anasema litaskunu ilaiha,